Kwamba wanahitaji Mungu wa madhabahu hii apate kuwahudumia wao. Nasema kasema nenda kazungumze nao. Hivyo wanavyoshughulika na mambo ya nje, mambo yanayofanya wajulikane hata nje ya nchi iwatambue, washughulike kwanza na madhabahu ya Bwana, washughulike na madhabahu inayoendesha mambo haya yote. Wengine nimewabariki, nimewainua, lakini hata hawajui nini maana ya fungu la kumi. Hawajawahi kutoa hata mara moja. Wameinuliwa na Bwana na kila kuitwapo leo shughuli wanafanya, lakini hawajawahi kutoa hata mara moja. Hata wale wanaotoa hawatoi zaka kamili. Unawaona na bahasha zao wanakuwa, lakini hawaleti kamili. Mambo ya nje wanashughulika mno, lakini yale yanayoshughulika na roho zao, yanayofanya moto wa Bwana uendelee kuwaka bila kuzimika, hawana muda nayo. Kila siku wako kwenye shughuli zao na Mungu anawabariki huko kwenye kazi zao, lakini wanakula mpaka za Bwana, wanakula mpaka za Mungu. Nini? Kutokujali madhabahu ya Bwana. Nasema nenda waambie jambo la pili linaloshughulika nao, linalosumbua watu wa wapi? Ndio na nini hapa ndio naenda kumaliza. Wapo watu wengine walianza vizuri kulitumikia, walikuwa tayari, walitembea vizuri na madhabahu, walitenda kila kilichoelekezwa na madhabahu kwa uaminifu, lakini baadaye walichoka wakaacha, hawaendelei tena kutenda. Walifanya nini? Walichoka wakaacha, hawashughuliki tena na madhabahu ya Murusi. Hata kama wangefanya, sio kwa viwango vyao, sio kwa hali zao. Neno linasema katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi, tena tusichoke kufanya nini? Tenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kuna madhara makubwa ya kuchoka. Ukiangalia neno la Mungu, mifano ya wengi waliochoka. Mtu mmoja akawa anasumbuka na tatizo la kupata mtoto, anaitwa Sara. Hali ile ya kuhitaji mtoto ilipomchosha, alisababisha matokeo yanayosumbua Ukristo mpaka leo. Tuko pamoja? Akamwambia mumewe, nenda kanitafutie mtoto hapa. Kumbe ameenda kuleta jini duniani. Linalosumbua Ukristo mpaka leo. Matatizo, tumechoka tukuishi bila nini? Bila mtoto. Wapo wengine walichoka. Mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Elia Mtishbi, tunafahamu, mwenye upako, mwenye kazi kubwa, aliyeshughulika na kila kitu, lakini alipofika hatua ya kuchoka, unajua ni nini? Anafika hatua mpaka anajiombea kufa, anasema mimi si bora kuliko. Mtu akichoka haendelei na wajibu wake. Nasema kwa watu wamechoka, wasichoke, wafanye nini? Wapate nguvu tena. Sema sifa za mtu aliyechoka, unakuta anasema ovyo mambo ya kwao, na hata akisema ovyo hasemi kwa uzuri, anasema kwa ubaya. Ni kuchallenge tu, kuchallenge. Sisi hapo Mrusi bwana tunaendaenda tu, yaani hasemi vizuri mambo ya kwao, hasemi vizuri uongozi wao, wamechoka choka. Na kumbe bado Mungu anahitaji kukutumia, ana safari bado na wewe, kuna mahali anataka kufika na wewe. Usifanye nini? Usichoke, usiendelee kushughulika na kunyosha suti ikakaa vizuri, wakati maagizo na matakwa ya madhabahu ya Mungu mumeyaacha. Mbele za Mungu ni chukizo kwetu, mbele za Mungu ni tatizo kwetu.
Moto wa Bwana uko ndani ya moyo wa kuhani. Kuhani ndio mchungaji wenu huyu mkuu, anaitwa na nyumba yake. Akivaa suti na mama anavaa suti, si ni sawa? Ana watoto. Yaani lazima, maana huyu anawahusu, mjue ama hata kama angekuwa navyo vingi anavyovipata kwa kujishughulisha kwa nguvu zake, hivyo havihusiani na baraka yenu. Ninyi kama kanisa mnao wajibu wa kufanya mambo kwa baba yenu. Mmemwacha, hamuendelee. Neema ya Mungu ikusaidie, isaidie Mrusi. Vile Mrusi uonekanavyo huko nje na ndani uonekane vivyo hivyo. Tuko pamoja? Vile Mrusi sifa yako ilivyo njema huko nje na ndani ionekane. Uzuri wa nje ndani kukiwa kumeharibika. Neno zuri la Kiswahili ni nini? Unafiki. Mnanielewa vizuri? Mimi nikija ukanilisha vizuri naye pita tu. Unasema tu najitia na moyo kwamba katika kukarimu wageni na kufadhili wageni, Mungu anafanya nini? Mpaka Abrahamu alipata wakati mgeni wa nyumbani kwako, mlangoni kwako yupo kila siku, unamuona kama mzururaji fulani anayetembea barabarani. Wageni tutatuhudumia, na hata nikija tena mnihudumie baba, lakini msinihudumie zaidi ya mnavyohudumia baba yenu. Msionyeshe wema kwangu nisiyewajua, wakati anayejua kila mmoja mmoja katikati yenu mmemwacha. Onesheni wema vizuri kwangu kama vile muoneshavyo huo wema kwa baba yenu. Halo. Haya ndiyo Bwana aliyonipa. Sijui sasa nafundisha, sijui nasema nini, nayaleta kama yalivyokuja. Sawa? Hiyo imekuja. Wandugu mmeng'aa, lakini hamna mkanda. Mungu anawabariki, amewabariki, amewabariki, lakini mmeacha madhabahu yake. Kumbe katika kila baraka ulionayo inaihusu madhabahu. Haleluya. Mwingine hata fungu la kumi hajui ndio nini, hajawahi, hajui ndio kitu gani, yupo tu ananena kwa lugha tu. Bwana anasema hivi, ewe Mrusi, hivyo uonekanavyo nje, anza kuonekana vivyo wapi? Wapi? Usiache madhabahu ya Bwana kaendelea kuharibika. Uliponiambia hili jambo, wakati tunakuja uliniambia, nikasema huyu Mungu naye ni wa ajabu kweli. Kwa hiyo imebidi hata jambo lenyewe alidhihirishe kwa matendo. Mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri? Ninyi mmehuzunika wakati waharibifu ni ninyi. Halafu mnalia, mnataka kuomba vibaya. Hivi hii madhabahu ilivyoharibika, hayo maisha mlioona madhabahu ndio maisha ya kuhani wenu. Hili tukio mlioliona hapa ndio hali ya baba yenu, maana ndiye kuhani wa madhabahu hii. Mnataka kulia, mshughulikie waliofanya nini? Amefanya Bwana, ili kuwasaidia mjue umuhimu wa nani? Wa kuhani. Neema ya Mungu isaidie kila mmoja mmoja. Tufahamu hayo. Mrusi ni nyingine baba. Mrusi ni nyingine. Tusimame.